Akifika tu umeshampokea. Mme wangu nilikuwa nawaza hapa leo, hajapumua hata hujampa chakula, ametoka kazini. Mwambie mme wangu hongera kwa kazi, shughuli zimeendaje leo mme wangu? Naona kama huna furaha, tatizo nini? Nikufanyie nini ili ufurahi leo mme wangu? Niambie chochote, si ndo mme wako? Anaweza akakwambia twende ndani unikande kande shingo, kumbe kazi yake ilikuwa ni wakati umemkanda shingo analegea macho, ndo naanza sasa pale, mme wangu nilikuwa na shida jamani, lakini nakuhurumia. Hapo asikia, sema tu hamna shida mke wangu, wewe tena nakuhurumia mme wangu, majukumu ulionayo, mara ada, kodi ya nyumba, umeme, basi mimi hata sisemi. Unasikia, sema tu, sema hamna shida mke wangu, sema. Unamvuta. Unasikia, sijui kama bajeti yako inaruhusu. Unamvuta taratibu. Sasa umefika tu, nilikuomba hela, umeki tumesahau ombi langu. Hata mimi sikupi. Mimi sikujibu. Mlainishe na maneno na kutambua kazi anayoifanya, ndio unaweka kibomu chako. Neno limeingia.